Tunachokiona saizi, timu ya taifa ina wachezaji wengi sana ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wa kutoka nje ambao wameishi kwenye basic za football wanaweza kuwa extra kuliko hao ambao tuko nao sisi. Yaani sisi wachezaji wetu wengi ambao tuko nao hapa Tanzania, wengi tumewashuhudia na miaka 28, 25, 26, umenielewa? Huyu mtu ambaye sasa hivi ana miaka 25 ulimuona akiwa na miaka 14, ndio swali gumu ambalo tunalipata. Kwa kuna basic nyingi ambazo anakuwa amezikosa, lakini kwenye ujumla ukipata mtu ambaye ameishi kwenye clinical preparation za kuwa mchezaji mpira, unampata akiwa na wakati mzuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao tumeona kina Chazi Mombwa, wakina Kwesi Kawawa, nilipata nafasi ya kufika kwenye mazoezi.
Na usiku ule kanipigia simu, bwana huyu Kwesi Kawawa ni hatari sana.
Yeah, mimi nilifika kwenye mazoezi ya timu ya taifa Tanzania, TAIFA Stars, ili kuweza kuangalia kile ambacho sisi kama Watanzania tunaweza tukakipata kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Namna ambavyo niliwatazama mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo walivyo inakupa picha kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kufanya kitu, kwa sababu basic football unaiona kabisa. Kwa mfano, wakati naangalia mazoezi ya walinda mlango watano, Beno Kakolanya, Abutwalib Mshery, Metacha Mnata na Aishi Salum Manula pamoja na Kwesi Kawawa, nilikuwa nashuhudia uchangamfu wa Kwesi Kawawa, the way ambavyo alikuwa anaweza kukamata mipira ya free kick, namna ambavyo anaweza kukamata mipira ya kona, namna ambavyo amekuwa mchangamfu kwenye lango. Nilinoti kitu kimoja kwamba dakika zote ambazo nimeshuhudia pale mazoezi nilikuwa namuona Kwesi Kawawa amechangamka kuliko wachezaji wote ambao wako Tanzania. Ni kama vile alikuwa anamshangaa Kwesi, lakini yeye amekuwa kama vile, yani yeye ndio kama mwenyeji kuliko wao.
Mwenyeji.
Kwa hiyo nilikuwa nashangaa kwamba huko mtu ni mgeni lakini amechangamka kuliko wenyeji. Maana huyo ni kipa ambaye anaweza kuongea ndani ya kiwanja. Maana sio kipa mwoga. Na baada ya kutoka pale, suggestion yangu ilikuja kabisa kwamba kwa namna ambavyo nimemshuhudia Kwesi Kawawa kwenye mchezo wa Niger ni 100% anaenda kuanza.
Manake kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana amewazidi wakina Aishi Manula.
Kwa sababu wakati nashuhudia mazoezi yake, yale mazoezi yote ambayo alikuwa anafanya wachezaji mabadiliko wote watano, Kwesi Kawawa alifanya perfect bila kupoteza chochote.
Kwa jicho lako wewe ambalo kwa jicho lako wewe ambao ulikuwa katika viwanja vya Gymkhana, ulishuhudia kwamba Kwesi Kawawa ni moja ya golikipa ambaye unaona anakwenda kuchukua kusimama katika milingoti mitatu.
Anakwenda kuanza. Yes.
Lakini tunasubiri tumuone mwalimu, je, ameona kitu extra tofauti na hao wengine ambao anawatumia kila siku?
Na wakati tuko pale nilimuuliza mwalimu, kwa nafasi ambayo umeita wachezaji wengi wa kigeni, unaiona nafasi ya wachezaji hao kucheza? Anasema yule ambaye ana quality nitampa nafasi ya kucheza. Maana ni kwamba kwa kile ambacho mimi nimekishuhudia kwa Kwesi Kawawa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba mwamuzi ni Adel Amrouche, kocha mkuu, na anaweza kutumia wachezaji hawa kuweza kupata nafasi. Kuna wengine wanaweza wasipate moja kwa moja, lakini kwa kile ambacho kimeonekana kwa baadhi ya wachezaji wa kigeni wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mfano, huwezi kumpa 100% Mateo Anton kucheza kwa sababu ya ugeni, alafu kwenye nafasi anayocheza striker kuna Mbwana Samatta, kuna Simon Epigodi Msuva. Ni ngumu katika hilo eneo, ni ngumu kulibadilisha. Lakini katika eneo la ulinzi, goalkeeping, viungo unaweza kwa change. Kwa mfano sasa hivi umeona kwenye kikosi yuko Baraka Gaba Majogoro ambaye sasa hivi anacheza Richard Chipa.
Majogoro, Chipa. South Africa.
Anacheza Chipa South Africa. Kuna improvement ambayo imekuwa kubwa. Unajua ukitoka nje kuna kuwa na utofauti, sababu experience itabidi iongezeke, ujitume zaidi ili upate nafasi ya kwanza.
Kwa sababu unakutana na watu tofauti sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kwa Watanzania sisi tumekuwa tunapata faida, lakini pia kuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka nje ya nchi kuna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuona kwamba okay, tunakoelekea ndiko ambako tunakoelekea.
Tunaanza mchezo wa kwanza, timu inaenda Morocco, mchezo wa kwanza dhidi ya Niger. Kwa unavyoifahamu timu ya Niger na quality ya wachezaji ambao ipo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, pamoja tumeshuhudia hapa, tumesikia kile ambacho amekizungumza Waziri Damas Ndumbaro akisema kwamba wakafie uwanjani, lakini kwa squad ya Niger ukubwa wao, unadhani na quality ya kikosi chetu, unadhani kunaweza kufanya kitu na kuanza na alama tatu?
Muhimu kwanza tu wachezaji wanapaswa kujua mchezo unaenda kucheza kwenye neutral ground. Nikisema neutral ground maana yake sio nyumbani kwa Niger.
Yes.
Wanaenda kucheza Marrakesh ambaye ni Morocco. Sasa hakutakuwa na mashabiki wao kwa 100%.
Maana ni kwamba mashabiki wakiingia ni mashabiki ambao asilimia kubwa watakuwa wamegawanyika. Hawa ni wa huku, hawa ni wa huku, sababu mashabiki wa mpira wanapenda mpira mzuri. Kwa sisi tukionyesha mpira mzuri, maana yake tunapata advantage ya kuweza kupata mashabiki wapya.
Yes.
Kwa hiyo ni advantage yetu ya kwanza. Afu advantage ya pili, hawa Niger tumecheza nao mara kadhaa na Simon Msuva amewafunga mara kadhaa. Kwa hiyo sisi tunachukulia kama advantage. Yaani pointi 6 ndio kwanza tuzipate kwa Niger. Hakuna sababu ya kutokumfunga Niger. Yaani kwa namna ambavyo tumecheza naye kwa Mkapa, kwa namna tumecheza naye Tanzania mara kadhaa, hatuna sababu ya kukosa matokeo kwa Niger.
Maana
100% I'm sure kwamba baada ya mazoezi ambayo mimi nimeyashuhudia kwa kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa Gymkhana, namna ambavyo wachezaji wana morali, namna ambavyo timu nzima ukiishuhudia kila mmoja anaona anatamani kuwa na kitu cha extra, ni nafasi ambayo tunaipata. Nilizungumza na kocha msaidizi baada ya mazoezi yale, akaniambia sisi wenyewe tukikaa kwenye vyumba vya tukikaa hotelini, kila mchezaji anatamani mchezo. Yaani mchezo mgumu ni wa Morocco, lakini mchezo wa Niger ni mchezo ambao tunawamudu. Yaani kuna ule mpinzani ambaye adui ambaye unamudu huwezi kumhofia. Kwa hiyo Niger, bahati nzuri tunaanzia ugenini. Kwa hiyo tukimpasua kule ugenini tukapata alama 3, tunakuja kufa na Morocco nyumbani. Alafu baadaye ikije kupinduka mwaka tukaja kurudiana tena na Nigeria na Niger tufe nao tena kwa Mkapa tupate pointi 6 ambazo kwa mabadiliko ya michuano hii ya kombe la dunia ambayo jinsi ilivyo, kwa sababu msimu uliopita 2022 timu zilikuwa 32 ambazo zilienda Katari kwenye kombe la dunia.
Niger. Yes.
Lakini kwa sasa hivi 2026 timu zitakuwa 48.
Maana zimeongezeka na nafasi kwa hapa sasa hivi kwenye group lile wanaondoka wawili wawili sasa hivi.
Zimeongezeka. Kwa hiyo hata yes, yani ukifanikiwa kumaliza kundi ukiwa unaongoza, maana total umefuzu kombe la dunia.
Umeondoka mazima.
Lakini ukimaliza ukiwa nafasi ya pili, si ndio? Una nafasi ya kwenda. Lakini pia kuna timu ambayo inatakiwa iwe moja ziongezeke ziwe timu 10, hizi zi plus timu ambazo
Kwa safari hii atapatikana best loser pia.
kwa sababu kundi ambalo liko TAIFA Stars, Elite alijitoa. Umeona? Elite alijitoa kwenye kundi letu. Kwenye kundi ya TAIFA Stars maana yake yuko Morocco, yuko Tanzania na Niger.
Tuko timu tatu. Na Niger.
Ndio timu ambazo zipo. Kwa hiyo na Zambia yupo. Kila kundi lilikuwa zina timu 6.
Ah, sawa.
Kwa lakini kwenye kundi letu sisi kuna timu 5. Sasa advantage tulionao ni kwamba tunaweza tukapata chochote. Sababu mbabe pale ni Morocco tu. Lakini wengine wote tunaweza tukamudu. Zambia tunaweza tukafa naye.
Kwa maana yake tunatafuta kwanza
Na Kongo sio Kongo DR, ni Kongo ile Kongo ambayo nyingine.
sawa. Tunaanza kutafuta alama tatu dhidi ya Niger, alafu nyumbani hapa na Morocco. Maana yake Morocco Isaac mng'ang'ania tai ama afe.
Yaani yule ni kumkaba koo, tayari unaweza anaanza kachomoka, anaanza kaifungua kaondoka. Unashika koo kabisa. Kwa sababu ndio maana serikali imetoa ndege.
Kwamba
Yaani leo tarehe 18 wana mchezo wa kwanza.
ndio
Alafu tarehe 21 ni mchezo wa pili.
wa pili.
Sasa hapa kuna muda mchache sana ambao upo. Ndio maana serikali imeamua kutoa ndege ili kuweza kuipeleka timu afu haraka irudi. Kwa sababu unaweza kushangaa unaenda kule Morocco, wenzako ambao ni unacheza nao wageni unakuta wamefika. Yaani wewe unafika wenzako washafika.
Kabla wenzao hawaja, afu saizi timu ya Morocco ana advantage unajua eh? Yaani mpinzani kamfuata nyumbani kukibonda. Kwa wametulia, wanakula kahawa, wanaitazama timu ya taifa timu ya taifa.
Unaweza kuwa unaitazama mechi, unaweza kuwa unaitazama mechi afu baadaye wana flight wanakuja.
Kwa 9-10 unaona kuna alama tatu pale Morocco.
Kwa Niger hakuna sababu ya kutokumfunga. Hatuna sababu ya kutokumfunga.
Tunarejea kwenye kauli ya rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikwambia kipindi cha Uganda, nia tunayo, nguvu tunazo na uwezo tunao.
Na huyu Niger ni wazuri, lakini hatuna sababu ya kutokuwafunga.
Ndio. Manake ni wazuri lakini sisi ni wazuri zaidi.
Yes.
Sawa sawa. Na mtazamaji, Sports Center, muda na wakati kama huu bado tupo hapa tukitazama taarifa mbalimbali zinazohusu michezo. Tumeanza na mchezo wa TAIFA Stars dhidi ya timu ya Niger ambapo timu imeondoka alfajiri ya leo hii, na mchezo wa pili watacheza nyumbani hapa dhidi ya Morocco. Na kwa mujibu wa Passion hapa, mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya football amesema kuna nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo ya alama tatu. Bana, kesho ni siku ya Ijumaa. Kesho ni Ijumaa, ngomeni hapa tuna ibada ya kugusa msalaba.
Baada ya kugusa msalaba, nimeandaa karatasi yangu nyeupe na nimemwona Cheka Naye pale akicheka. Cheka Naye jana nipigia simu kwamba yeye kashaandaa mkeka wake.
Anavurugu.
Ameandaa mkeka wake wa kuwaning'iniza watesi siku ya kesho.
Anavurugu.
Sasa mtesi wake ni nani? Anatoka hapa hapa ndani au anatoka nje?
Na mimi.